Yes, bwana mambo vipi mtazamaji wa Chapo TV? Bwana tume langu uko poa kabisa na uko katika hali nzuri kabisa. Bwana kwangu mimi hapa Mr. Chapo TZ niko fresh kabisa, mambo na fresh, mambo na balaa balaa kama kawaida. Bwana siku nyingine kabisa tulivu, siku ya tarehe 1 mwezi wa 10 katika mwaka 2022. Bwana siku hii ya leo kuna taarifa kubwa na nzito. Hii ni kubwa na ni nzito. Hii ni moja kwa moja toka kwa upande mzima wa Zuchu kwenda kwa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Bwana mambo ni moto kweli kweli. Yani Zuchu amevaa viatu vya Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz akiwa kama mkurugenzi wake wa record label ile ya WCB na akiwa kama mpenzi wake katika jamii hii nzima ya Kitanzania. Bwana iko hivi, tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize ana bifu zito kabisa na mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz. Bwana bifu lao limekuwa ni la maisha halisi, lakini pia vile ni bifu ambalo moja kwa moja linalenga mziki wao huu wa Bongo Flava, na wahenga wanakuambia kwamba vita ni vita mula. Sasa mwanadada Zuchu amevaa viatu vya Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz na kuingia vitani rasmi. Naposema ameingia vitani rasmi, ameingia vitani rasmi akiwa kama mtoto wa kike na akiwa kama ni mwanadada wa kwanza kutoka ile lebo ile ya WCB kuvaa magwanda na kwenda kupigana vita baridi na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Ninaposema vita baridi inamaanisha kwamba hii ni vita ya kimya kimya. Hii itakuwa ni vita ya kimya kimya, ingawa tu Harmonize mwenyewe ashaanza kuelewa nini ambacho kinatokea katika upande wake kutoka katika upande mzima wa WCB na katika upande mzima wa mwanadada huyo Zuchu. Bwana tukumbuke wazi kabisa kwamba wiki mbili nyuma mwanadada Zuchu alisema wazi na kusema kwamba yeye kama yeye mtoto wa kike katika level za kimziki katika upande mzima wa watoto wa kike wanaofanya mziki huu wa Bongo Flava hawezi kushindana nao, sababu yeye ndiyo topest, yani ndiye mtu ambaye yuko juu kabisa kuliko wanamuziki wote wa kike katika nchi hii nzima ya Tanzania. Hivyo basi ameweka wazi na kusema kwamba anaingia vitani kupambana na watoto wa kiume. Hiyo ni swala ambalo alishaliongea kwa nyuma. Hivyo basi siku hii ya leo amelifanyia swala hilo kazi. Yani naposema amefanyia swala hilo kazi, ameanza kuandika ujumbe mzito, na huu ni ujumbe ambao moja kwa moja unaenda kwa watoto wa kiume ambao wanafanya muziki huu wa Bongo Flava, lakini pia vile unamlenga mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Mambo ni moto kweli kweli. Yani katika mwaka huu 2022 kabla haujaisha tuna mambo mengi kweli kweli katika game hili la muziki huu wa Bongo Flava. Nikukumbushe tu kwamba siku ya jana tunafahamu kwamba zimetoka ngoma 4 katika siku ile ya jana, siku ya tarehe 30 mwezi wa 9 katika mwaka 2022. Tunafahamu kwamba mtu mzima Barnaba aliweza kuachia nyimbo yake ambayo ameshirikisha mtu mzima Marioo inaitwa Mail Me video. Lakini ukiachilia swala hilo, kuna mtu mwingine anaitwa Ommy Dimpoz Poz kwa Pozi ameweza kuachia kibao chake kingine kinaitwa Vacation katika mtandao ule pale wa YouTube na ikiwa ni video. Lakini swala hilo vile ukiachilia mbali, mwanadada Zuchu ameweza kuachia video yake mpya kabisa ambayo ameshirikisha mtu mzima Adekunle Gold kutoka pale nchini Nigeria na nyimbo inaitwa Love. Na ukiachilia mbali nyimbo hiyo ya Zuchu, moja kwa moja mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa ameweza kuachia kibao kingine na hichi kinaitwa Leave Me Alone, ambacho inasemekana kwamba moja kwa moja amewaimbia machawa wake wa zamani, namzungumzia H Baba na mtu mzima Mwijaku DC wa Instagram. Ukiangalia katika siku ya jana utagundua wazi kabisa kwamba kila msanii huyu wa Bongo Flava katika nchi nzima ya Tanzania amekuwa akijaribu kutoa ladha tofauti tofauti kwa mashabiki wake, lakini pia vile kuonesha wazi kabisa kwamba mwaka huu unaweza kuisha, basi naye afanye kitu kwa ajili ya mashabiki wake, lakini pia vile vile kwa ajili ya tasnia nzima ya muziki huu wa Bongo Flava katika nchi hii nzima ya Tanzania. Lakini ukiachilia mbali swala hilo, mtu mzima Konde Boy bwana, siku ile ya jana ameweza kuachia nyimbo kubwa mbili. Ameweza kuachia ile nyimbo ya Leave Me Alone ambayo ameshirikisha mtu mzima Abigail Chams, lakini ukiachilia mbali swala hilo ameweza kutoa tena nyimbo nyingine inaitwa Fire ambayo ameshirikishwa na mtu mzima Mr. Bow. Bwana, hizi ni nyimbo kubwa tano ambazo zimeachiwa siku ile ya jana katika mitandao ya kijamii na zote zimetoka katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Sasa bwana, baada ya jambo hilo kutokea katika mitandao ya kijamii kwamba Zuchu ametoa nyimbo Ommy Dimpoz, Barnaba na mtu mzima Konde Boy Harmonize siku ile ya jana, Zuchu amekaa ametafakari, ameona afanye kitu kwa ajili ya watoto wa kiume, ukizingatia kwamba jana ni mtoto wa kike pekee kutoka lebo ile ya WCB ndiye ameachia nyimbo moja tu, na hii inaitwa Love ambayo ameshirikisha mtu mzima Adekunle Gold kutoka pale nchini Nigeria. Yani wote ni watoto wa kiume akiwemo Barnaba, Harmonize na Ommy Dimpoz. Pekee ni mtoto wa kike ni Zuchu pekee. Hivyo basi Zuchu amejiona yeye ni mtoto wa kike pekee ambaye anastahili kupambana vita na watoto wa kiume katika game hili la muziki wa Bongo Flava katika nchi nzima ya Tanzania. Sasa bwana, ukipita katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, sasa ukipita katika mtandao ule pale wa Twitter, mwanadada Zuchu ameweza kufanya jambo kubwa, na hili ni jambo kubwa kweli kweli ambalo limewashtua watu wengi kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Bwana, mwanadada Zuchu ameweza kuandika ujumbe mzito. Naposema mzito namaanisha kweli kweli huu ni mzito. Yani hii ni tafsiri ya vitani, ameingia vitani rasmi kabisa na amevaa viatu vya Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz, mkurugenzi wa lebo ile ya WCB. Bwana, kuna ujumbe hapa tukasoma haraka haraka na tuangalie nini ambacho amekilenga katika ujumbe huu hapa ambao ameposti siku hii ya leo katika peji yake nzima ya Twitter. Bwana Zuchu ametweet hivi: wimbo wangu mmoja upo unapambana na mababa wenzangu, lol, keep enjoying love fiti Adekunle Gold tarehe 4 mwezi wa 10 2022, kesho kutwa na achia ingine inaitwa Kwikwi, set your reminder, yakimaanisha kwamba wimbo wake huu wa Love ambao ameshirikisha Adekunle Gold kutoka pale nchini Nigeria ndio wimbo pekee ambao unapambana nyimbo nyingine za kiume, ya nyimbo ya Barnaba, nyimbo ya Ommy Dimpoz na nyimbo ya Harmonize. Mtoto wa kike ni pekee ni Zuchu pekee. Basi ukiangalia ujumbe huu utagundua wazi kabisa kwamba na yeye Zuchu ameamua kufanya back to back kama alivyofanya Harmonize, na hii watu wamekuwa wakitafsiri kwamba Harmonize amefanya back to back inaonyesha wazi kabisa anajaribu kufanya vitu ili mradi aweze kuwa juu, aweze kuwa piki katika mziki huu wa Bongo Flava katika upande mzima wa Tanzania. Lakini mwanadada Zuchu amegundua na hii ni nafasi kubwa na kufanya back to back ili mradi tu na wewe aweze kuwa mwanamuziki wa kike ambaye atakuwa juu kuliko na muziki wote wa kike katika nchi hii nzima ya Tanzania. Lakini kuishia hapo, amesema kwamba nyimbo yake moja tu ndiyo inapambana na nyimbo zingine za mababa. Nazungumzia Ommy Dimpoz, Barnaba na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Lakini na kuishia hapo, amesema tarehe 4 mwezi huu wa 10 atakuachia kibao kingine, na hichi ni kibao ambacho kitaitwa Kwikwi. Siku hiyo tarehe 4 mwezi wa 10 atakuachia kibao hicho katika mitandao yote ya kijamii, katika social platform zote. Nyimbo hii itakuwa ikipatikana huko. Hivyo basi watu wakawa wakijua kwamba mwanadada Zuchu ameingia vitani na watoto wa kiume, lakini pia vile ameingia kufanya back to back kama anavyofanya Harmonize, ili mradi tu kuweka competition ya game hili la muziki wa Bongo Flava na aliweze kuwa tamu zaidi na zaidi na zaidi. Harmonize bwana, tunafahamu kwamba siku ya jana ameachia nyimbo mbili. Anafanya back to back, na juzi ile aliachia wiki moja nyuma aliachia nyimbo nyingine mbili. Nazungumzia nyimbo ile ya Meloa na nyimbo ile ya Nitaubeba. Hivyo basi anafanya back to back, lakini pia vile mwanadada Zuchu naye anaamua kufanya back to back ili mradi kufanya competition na mtu mzima Harmonize Bakhresa. Bwana, mimi yangu ni macho na wewe pia yako ni macho, tusubiri tuone nani ataibuka mshindi katika mwaka huu na ni nani atafanya vizuri kweli kweli katika nyanja hizi ya burudani na mziki kwa ujumla katika upande huu wa back to back hit song. Bwana, tusubiri hiyo tarehe 4 mwezi wa 10 tuone ni kibao hicho ambacho cha Kwiki kitavotoka kitakuwaje na kitapokelewa na mashabiki wa mziki huu wa Bongo Flava. Dondosha comment yako kwenye comment section, lakini pia vile vile make sure subscribe kwa ajili ya update zaidi.